Habari ndugu mpenzi mtazamaji, mara nyingi tumekuwa tukipokea maoni kutoka kwa wateja wetu wa mwendokasi na watu ambao wanatamani kufuga kuku wa mwendokasi. Lakini kuna picha ambazo tumekuwa tukizitoa zikionyesha kuku wa mwendokasi wakiwa na miezi 4, lakini wao wamekuwa wakipenda zaidi kuona video kwamba kuku hao wanafananeje, kwa maana kwamba wakirekodiwa video waweze kuwa wanaonekanaje kimuonekano zaidi kuliko picha. Kuna kuku hawa hapa ambao tumekuwa tukiwapiga picha na kuwaonesha katika magrupu yenu ya WhatsApp. Hawa kuku wana umri wa miezi 4 na sasa hivi wameanza kutetea na kuanza kutaga. Na nitakuonesha majike na madume ili uweze kuwaona wanaweza kufananeje. Hebu sogea tuwaoneshe kuku hawa wanafananeje. Kuku huyu hapa ni tetea wa miezi 4. Nafikiri unamuona. Ni kuku wanakuwa wana maumbo makubwa, lakini pia wanakuwa ni wazito. Huyu kuku ni kuku wa mwendokasi wa miezi 4 na ameanza kutetea. Sijafuatilia kuangalia yupi ameanza kutaga, lakini nikiangalia kwenye njia yake huku inaonekana ni pana. Atakuwa huyu ni miongoni mwa wale kuku ambao wameanza kutaga. Nitamrudisha. Huyu hapa ni jogoo. Jogoo wa mwendokasi ni miongoni mwa hao wa miezi 4. Nafikiri unamuona ukubwa wake pamoja na umbo lake jinsi linavyoonekana. Huyu ni jogoo wa mwendokasi wa miezi 4, wote wanalingana katika banda hili hapa. Nafikiri unamuona kwa ukubwa wake, ni kuku ambaye anaonekana ni mkubwa kabisa, lakini ni kundi moja na hawa hapo. Huyu hapa pia ni jogoo pia wa mwendokasi ambao ni miongoni mwa wale kuku ambao tumekuwa tukiwapiga picha na kuwaonesha nyie wapenzi watazamaji. Hawa ni kuku mbegu bora ya kienyeji. Kwa hiyo hawa ni kuku wa kienyeji wa mwendokasi. Nafikiri unaona hata katika muonekano ni kuku ambao wako tofauti kabisa na wale kuku ambao unawafahamu wewe. Kuku hawa pia wana nyama tamu sana, pia wanataga sana na wanakuwa haraka. Hata kimuonekano tu unaweza ukamwangalia kuku huyu anavutia kweli kweli. Hapotezi uhalisia wake wa kuku wa kienyeji. Jogoo upanga, unaona kabisa upanga wake haupo kabisa, ni ule upanga usiokuwa umechanuka kama kitana, ni upanga uliolala. Haya, ukiacha yule jogoo wa kwanza na wa pili niliokuonesha, huyu hapa pia ni jogoo mwingine wa mwendokasi. Nafikiri unawaona hata upanga wake huyu pia ni upanga uliolala, sio uliosimama, kimuonekano tu. Hata ukiangalia pia kuna zile sifa ambazo nilizokuwa na kuonesha za kuku kuwa na manyoya miguuni, huyu pia nayo. Lakini pia hata ukiangalia hichi kiukucha ndo kwanza kimeanza kukua. Kwa hiyo ni kuku ambao sio wakubwa, ni kuku ambao bado kabisa, lakini kimuonekano wanaonekana ni kuku wakubwa na ni wazito kweli kweli. Hawa ndio kuku wetu wa mwendokasi ambao tumekuwa tunawaonesha mara kwa mara. Hawa ni kuku wa kienyeji wa mwendokasi. Ni mbegu nzuri sana katika ukuaji, ni mbegu nzuri sana katika utagaji, pia ni mbegu nzuri sana katika utamu wa nyama. Kwa watu ambao wameshawahi kula hawa kuku, wanaweza kuwa mashuhuda wazuri sana katika sekta hiyo nayo iongelea ya nyama. Kwa hiyo play. Haya, kuku mwingine ni huyu hapa, tetea wa mwendokasi. Nafikiri unamuona huyu hapa. Huyu ni tetea mwingine pia kutoka katika banda letu la hawa kuku wa kienyeji wa mwendokasi. Haya, tetea mwingine ni huyu hapa. Nafikiri unamuona, ana umbo kubwa kabisa na ni kuku ambaye na yeye pia ni miongoni mwa kuku ambao wameshaanza Kutaga. Nafikiri nikiangalia upande wa nyuma kwenye njia huku inaonyesha hilo. Kama hajaanza basi muda si mrefu ataanza. Miguu mieusi, lakini muonekano ni mweusi kabisa ule wa kung'aa. Naamini watu ambao wameshaweza kufuga kuku wa mwendokasi wana maelezo mazuri sana kulingana na walivyokutana na tabia za kuku wa mwendokasi, hasa kwenye ustahimilivu wa magonjwa. Hawa kuku hawasumbuliwi na mafua, hawa kuku hawasumbuliwi na coccidiosis, hawa kuku hawasumbuliwi na typhoid, hawa kuku hawasumbuliwi na ndui, japo haimaanishi kwamba usikinge wala usitibu au usichanje, hapana, lakini ni kuku ambao ni wastahimilivu sana wa magonjwa. Kwa mfugaji ambaye ameweza kuwafuga ndani ni vizuri, lakini pia kwa mfugaji ambaye anawafuga huria ni kuku ambao wanapenda sana mazingira ya uhuru. Utawakuta wanaoga mchanga, utawakuta wanachakua chakua chini. Haya ndio maisha walioyazoea kutoka kwenye asili yao ya kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ukimwangalia huyu kuku ni kuku mbegu bora kabisa anayevutia, hata wewe mwenyewe pia unamuona. Ni kuku ambaye amekuwa vizuri na ana miezi 4 sasa na ameanza kutetea na wengine pia wameanza kutaga. Haya, ukiacha yule mweusi tuliokuwa tumekuonesha, mwingine ni huyu hapa tetea ambaye ana mabaka mazuri kabisa yanayovutia. Huyu ni kuku wa tetea wa mwendokasi. Nafikiri unamuona kwa mvuto wake. Kingine cha kuongezea, kuku wetu hawana miguu mipana kama ile ya wale chotara wengine. Nafikiri miguu yao ni miembamba kabisa kama ya kuku wa kienyeji, lakini wana maumbo makubwa. Haimaanishi kwamba kuku akiwa ana mguu mkubwa ndio maana yake atakuwa na umbo kubwa peke yake, hapana. Hawa kuku wana miguu ya kawaida kabisa, lakini pia wanakuwa na maumbo makubwa. Nafikiri unawaona miili yao. Kwa kumalizia malizia, tetea mwingine ni huyu hapa wa mwendokasi. Huyu ana kaupanga kadogo kabisa, lakini ana miguu, nafikiri unaona. Hawa kuku wamekuwa wakifugwa humu ndani bila kutoka na wana muonekano huu na wanafanana hivi. Wana mvuto kabisa na wanavutia. Hawa ndio kuku wetu wa mwendokasi ambao tumekuwa tukiwaonesha, ambao ni mbegu bora ya kuku wa kienyeji. Sasa baada ya kukuonesha hivi kuhusiana na hawa kuku wa mwendokasi mbegu bora, hebu nikuoneshe mayai yao, kwa sababu kuna watu pia wamekuwa wakiuliza maswali kwamba kuku wa mwendokasi wanataga mayai ya aina gani? Kuku wa mwendokasi wanataga mayai meupe, yanakuwa yamechongoka na ni saizi ya kati. Sasa nitaenda kukuonesha mayai ya mwendokasi yanavyofanana ili mwisho wa siku upate full package ya aina kuku wetu wa mwendokasi wanavyofanana, kuanzia kuku mkubwa mpaka mayai yao. Haya, sasa nimekuja kwenye upande wa mayai. Niliwahi kukuambia kwamba mayai ya kuku wa mwendokasi kwanza yanakuwa ni size ya kati, pili yanakuwa ni marefu, tatu yanakuwa ni meupe. Hata kama litajitokeza yai ambalo sio jeupe, linakuwa lina karangi kama haka hapa. Hii rangi ni nyeupe lakini iliyofifia. Unaweza ukaiona kwenye video hii inaonekana nyeupe zaidi, lakini kwangu mimi hapa inaonekana inakuwa imefifia kidogo. Ni jambo la kawaida kabisa kwa kuku katika utagaji wao, lakini mayai mengi ya kuku wa mwendokasi yanakuwa ni meupe. Nimesema ni meupe, yamechongoka. Nafikiri yai hili hapo unaliona jinsi lilivyokaa, halijakaa kama mpira. Lingine ni hili hapa, saizi ya kati kabisa, likiwa limechongoka. Kwa hiyo kuku wa mwendokasi mayai yake unaweza ukayauza kama mayai ya kuku wa kienyeji kwa ajili ya kulisha watoto, kula na familia, kwa ajili ya kuuza wale watu ambao wanauza mayai kwa ajili ya chipsi, wale watu ambao wanauza mayai kwa ajili ya kama biriani, wale watu ambao wanauza mayai kwa ajili ya yale mayai ambao watu wanakuwa wanachemsha alafu wanauza. Mayai haya yanaweza kuuzika kwa staili zote hizo. Haya ndio mayai ya kuku wetu wa mwendokasi. Ukitaka kupata mayai mazuri yenye mvuto kama haya hapa, fuga kuku wa mwendokasi.
Kuku wa mwendokasi ni wazuri sana kwenye nyama na kwenye mayai. Jambo ambalo la mwisho kabla sijamalizia, ninataka nikueleweshe pia au nikuelekeze. Kuku wa mwendokasi wana utamu sawa, awe jogoo awe tetea, wote ni watamu. Mara nyingi kuku wengine wamekuwa tetea ni watamu zaidi kuliko majogoo, ila sifa hii ni ya upekee, huwezi ukaipata kwa kuku wengine wowote wale isipokuwa mwendokasi, kwamba matetea ni watamu sana na majogoo ni watamu sana. Beba hiyo, siku ukifuga kuku wa mwendokasi onja, alafu utakuja kuniambia kwamba kuku hawa wanaweza kuwa hivyo kweli kama ninavyokuambia. Nachotaka sisi ni upate mbegu bora kabisa ya kuku ambayo utaweza kuifuga katika mazingira ya kawaida kabisa ya kienyeji. Hawa kuku unaweza ukawaachia wakaenda kuzurura kwa majirani, haina shida. Hawa kuku unaweza ukawaachia wakakaa shambani wakajitafutia wenyewe, haina shida. Hawa kuku unaweza ukaweka ndani kama sisi tulivyoweka humu, wakataga na wakakua vizuri, haina shida. Hawa kuku ni kuku ambao wametokana na kuku asili ya kienyeji ya Usukumani. Kwa hiyo nafikiri unafahamu mazingira ya Kisukuma. Hawa kuku wanaweza kustahimili na kuvumilia mazingira yote hayo ambayo wewe unaweza kuyajua. Pia ukifuga kuku wa mwendokasi, sisi tutakusaidia vitu vingi sana kwenye kukuelekeza, hatutakuacha kama makampuni mengine ambavyo wakikupatia vifaranga mnaachana. Hapana, sisi ukinunua vifaranga kutoka kwetu Kuku Village, tunahakikisha unawalea pamoja na sisi mpaka wanakuwa, kwa kupatia miongozo na kuwa karibu na wewe. Karibu Kuku Village. Asante sana.